Ndugu mtazamaji, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020, juma la pili la Majilio mwaka B wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Charles Wosia toka jimbo la Moshi, mwanafunzi wa teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 1 aya ya 3 hadi ya 6, ya 11 hadi ya 12, na Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 26 hadi ya 38. Mpendwa mtazamaji, tunapoendelea na kipindi cha Majilio, ikiwa ni maandalizi ya kiroho kwa ujio wa Masia, leo kanisa kwa namna ya pekee linaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Sherehe hii ni miongoni mwa sherehe kubwa tatu za Bikira Maria ambazo huadhimishwa kila mwaka. Sherehe ya kwanza ni sherehe ya Bikira Maria Mama wa Mungu ambayo huadhimishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, na sherehe ya pili ni ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni ambayo huadhimishwa tarehe 15 ya mwezi wa 8. Na leo tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Katika maandiko matakatifu siku ya leo, Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya Bikira Maria katika mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, historia ya fundisho la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili katika Kanisa Katoliki limefunuliwa kutokana na tafakari ya mafumbo ya wokovu wetu, yaani umwilisho, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utaratibu wa kufanya sherehe hii ulianza tangu karne za mwanzo za maisha ya Ukristo, na tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 1854 Baba Mtakatifu Pius wa 9 alitangaza rasmi kama fundisho kuu la imani kuwa Bikira Maria tangu nukta ya kwanza ya maisha yake, yaani alipotungwa mimba, alikingiwa dhambi ya asili. Isingewezekana kabisa kwa mwana wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ni Mungu sawa na Baba aishi miezi 9 tumboni, azaliwe na baadaye alelewe na mtu ambaye ni mwathirika wa dhambi ya asili. Hakika ni imani yetu na ni imani ya kanisa kuwa Bikira Maria aliandaliwa vilivyo na Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Ndiyo ya Maria kwa Mungu imemleta Kristo, chanzo cha neema zote, na kwa yeye dhambi na mauti vimeshindwa. Bikira Maria kwa kumzaa Kristo alishirikishwa umungu kwa namna ya pekee, na ndiyo maana kanisa litazidi kumheshimu na kumsifu kama mama mtakatifu sana wa Mungu, mama mwenye usafi wa moyo, mama asiye na doa. Ndugu mtazamaji, ingawaje maandiko matakatifu hayaweki wazi kuhusu jambo hili, lakini hata hivyo masomo ya leo hii yanatupa mwanga wa kuweza kuendelea kulitafakari hili fundisho la imani limhusulo Bikira Maria, ambapo Mungu kwa utashi wake alimkinga Maria toka dhambi ya asili ili kutimiza mpango wake wa kumkomboa mwanadamu aliyekuwa amezama katika dimbwi la dhambi na mauti. Katika somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo tunaona dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Eva na adhabu zake. Tunaona uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, ya kuwa uzao wake mwanamke utakiponda kichwa chako nawe utamuuma kisigino. Maana yake ni kuwa Yesu Kristo ambaye ni uzao wa mwanamke Maria, yani Eva mpya, ulimponda kichwa na kumshinda shetani, yani dhambi na mauti, nasi tukakombolewa. Katika Injili tumemsikia malaika Gabrieli anampasha habari Maria ya kuwa atapata mimba na atamzaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yesu. Salamu ya malaika inamtisha Maria na kumtia kiwewe mpaka anahoji, salamu hii ni ya namna gani? Hofu na swali la Maria kwa malaika vinadhihirisha ukweli kuwa hakumjua na wala hakutegemea ya kuwa jukumu la kumzaa mkombozi lingekuwa lake. Hata hivyo, malaika anamtuliza na kumhakikishia kuwa ni kwa mpango wa Mungu yote hayo yanapaswa kutokea. Licha ya wasiwasi aliyokuwa na Maria, kwa imani kubwa anamtii na kukubali akisema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ndugu mtazamaji, masomo haya yanatupa fundisho kuwa ni kwa uzao wa mwanamke, yani Eva, kwa kukosa utii na kula matunda ya mti uliokatazwa na Mungu, dhambi iliingia ulimwenguni. Na ni kwa uzao wa mwanamke pia, yani Maria, kwa utii wake kwa Mungu, kwa kukubali mpango wa Mungu ukamilishe kupitia kwake, dhambi ilipaswa kuondolewa ulimwenguni. Pia tunaalikwa kuishi daima katika hali ya neema kwa kutokutenda dhambi, kwani kwa kutenda dhambi tunajitenga na upendo wa Mungu na tunajiweka mbali na uso wake, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Eva, ambao kwa dhambi yao walijitenga na Mungu wakajiona wa uchi. Zaidi, tuwe tayari kupokea matokeo ya chaguzi ya matendo yetu. Hii twaiona wazi namna Adamu na Eva walivyofanya katika kutafuta namna ya kujitetea walipopaswa kujibu swali juu ya uamuzi wao wa kula matunda ya mti waliokatazwa. Mpendwa mtazamaji, maneno ya Maria yanaweka wazi mbele yetu uaminifu na unyenyekevu wa kiwango cha juu aliyokuwa nao. Tujitahidi maneno haya yasikike na vinywani mwetu na mioyoni mwetu, hasa wakati ambapo Mungu anataka majitoleo yetu kwa ajili ya mpango wake wowote ule. Kwa namna ya pekee, wale ambao wanasuasua kuitikia miito yao, iwe ya upadri, utawa au ndoa, waige unyenyekevu huu wa Maria. Pia tuige mfano wake bora kwa kuwa waaminifu katika ahadi zetu za ubatizo na zaidi kwa kutunza usafi wa mioyo yetu. Pamoja na kupendelewa kote kule na Mungu, Bikira Maria hakuwa na majivuno kabisa, jinsi vile ambavyo sisi wengine tungekuwa, japo tungependelewa hata kwa urembo kidogo, mali, akili nyingi, cheo au mafanikio katika maisha. Tujitahidi basi pale ambapo tunajaliwa vipaji mbalimbali katika maisha yetu, tusijivune, bali tuvitumie kwa kusaidiana. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Mpendwa mtazamaji, Mama Maria ni mwombezi wetu asiyechoka wala kushindwa. Kila tunapomwomba yeye husikia, naye hutuombea kwa mwanaye, nasi tunapata mahitaji yetu. Rejea Injili ya Yohani sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 10 katika harusi ya Kana. Basi ndugu zangu, katika kipindi hichi cha Majilio tumuombe Mungu na tumuombe Mama Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili, atuombee kwa mwanaye tuweze kuishi Katika maisha mema, kuishinda dhambi, tuwe waaminifu na wenye upendo, tusijivune na daima tuongozwe na utashi wa Mungu katika dhamiri zetu. Kwa kufanya hivi, tunamtukuza Mungu na kuungana na Kristu, naye atatubariki, nasi siku moja tutaungana na Maria na watakatifu wote huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu.